Na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken na waziri wa ulinzi Lloyd Austin leo Jumanne wamefanya mazungumzo na waziri mkuu wa Japan Yoshihide Suga mjini Tokyo. Maafisa wa Marekani wako katika ziara nchini Japan kujadili wasiwasi wa pamoja walionao juu ya ongezeko la utashi wa China katika bahari za Mashariki na Kusini, Korea Kaskazini na masuala mengine ya kikanda. Nampisha Sunday Shomari kutuarifu zaidi.
Mawaziri wa ulinzi na mambo ya nje kutoka Marekani na Japan walikutana Jumanne kujadili wasiwasi walionao pamoja juu ya ongezeko la utashi wa kieneo kwenye bahari ya Mashariki na ya Kusini ya China, huku utawala wa Biden ukijaribu kutoa hakikisho kwa washirika wa kieneo. Akiongea kwenye mkutano wa pamoja na waandishi wa habari baada ya mkutano na waziri wa mambo ya nje wa Japan Toshimitsu Motegi, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken aliwathibitishia nia ya dhati ya utawala wa Biden kuboresha ushirika wao kupitia malengo ya kawaida.
It is no accident that we chose Japan for the first cabinet-level overseas travel of the Biden-Harris administration. For more than 60 years, as you noted, our alliance has been a cornerstone of peace, security. We believe in democracy and human rights, the rule of law, because we've seen how our own countries are stronger because we adhere to those values, and because they are under threat in many places, including in this region.
Tunaamini katika demokrasia, haki za binadamu na utawala wa sheria kwa sababu tumeona jinsi nchi zetu zilivyo na nguvu. Huko Burma, jeshi linajaribu kubadili matokeo ya uchaguzi wa kidemokrasia kwa kutumia ukandamizaji wa kikatili dhidi ya maandamano ya amani.
In Burma, the military is attempting to overturn the results of a democratic election and is brutally repressing peaceful protesters.
China inatumia nguvu na kwa mpangilio kuvunja utawala wa Hong Kong, kuingilia kati demokrasia huko Taiwan, ukiukaji wa haki za binadamu huko Xinjiang na Tibet, na kusisitiza juu ya madai ya umiliki huko bahari ya China Kusini ambapo wanakiuka sheria za kimataifa.
And China uses coercion and aggression to systematically erode autonomy in Hong Kong, undercut democracy in Taiwan, abuse human rights in Xinjiang and Tibet, and assert maritime claims in the South China Sea that violate international law.
Blinken amesema kwamba Marekani na Japan wanatarajiwa kuthibitisha umuhimu wa ushirika wa pande tatu na Korea Kusini wakati wa mikutano na mshirika wake huko Seoul wiki hii.
Japan and the United States, together with our allies and partners, will be strong advocates for our shared approach, grounded in our values and our joint commitment to the security and well-being of all our people.
Japan na Marekani pamoja na washirika wetu na marafiki tutakuwa watetezi wenye nguvu kwa mwelekeo wa pamoja, tukiangalia nia yetu ya pamoja ya dhati kwa usalama na ustawi wa watu wetu wote.
This will be the message we reiterate later this week in Seoul, when Secretary Austin and I will meet our counterparts in the Republic of Korea.
Huu utakuwa ujumbe wetu ambao tunaurudia baadaye wiki hii mjini Seoul, wakati Waziri Austin na mimi tutakapokutana na wenzetu katika Jamhuri ya Korea.
As we discussed today, greater trilateral cooperation among all three of our countries will make us stronger.
Siku ya Jumanne, wakati ambapo maafisa wawili wa Marekani walipowasili, dada wa kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un aliikosoa Marekani na Korea Kusini kwa kufanya mazoezi ya kijeshi na kuionya Washington dhidi ya uchokozi zaidi kama inataka kulala vizuri usiku kwa miaka 4 ijayo. Taarifa ya Kim Yo Jong ya leo Jumanne ilikuwa na maoni ya kwanza ya Korea Kaskazini yaliyoelekezwa moja kwa moja kwa utawala wa rais wa Marekani.
Let me say that I'm familiar with the comments you referenced, but the comments I'm actually most interested in today are those of our allies and partners.
Hebu acha niseme kwamba ninafahamu maoni yaliyotolewa, lakini maoni kwa hakika ambayo nina hamu nayo sana hivi leo ni yale ya washirika na rafiki zetu.
That's why we've come to this region. That's why we've come to Japan, precisely to listen to our allies and to discuss how collectively we might seek to address the threat from North Korea.
Tumekuja hapa Japan kusikiliza washirika wetu na kujadili jinsi ambavyo tunaweza kuzungumzia vitisho vya Korea Kaskazini.
Blinken amethibitisha kuwa utawala wa Biden umewasiliana na Korea Kaskazini kutaja kuanzisha tena kwa majadiliano kupitia njia kadhaa, lakini bado hawajapata majibu kutoka Pyongyang. Blinken na Austin kesho Jumatano wataelekea Korea Kusini, mshirika mwingine mkuu katika eneo hilo. Sunday Shomari, VOA, Washington.